Jifunze Kiswahili na Sinoswahili. Tunaendelea na somo letu la nne. Hii ni part 2 ya somo letu la nne. Tunaendelea pale tulipoishia. So tutaanza kwanza kwa kuangalia maneno mapya ama new words. Neno jipya la kwanza la leo ni jia, jia. Jia inamaanisha ni nyumbani. Neno la pili ni kou, kou, kou. Kou hii ni measure word ambayo inatumika ukiwa unatambulisha familia. Neno la tatu ni ji, ji, ji. Ji inaonyesha wingi ama idadi ya vitu. Neno la nne ni la, la, la. Hii ni inatumika mwisho wa sentensi. Ni kama sijui kwa kusema kwa Kiswahili, lakini inatumika mwisho wa sentensi. Neno la tano ni duo, duo, duo. Duo pia inatumika kuonesha idadi ama wingi wa kitu. Neno la sita ni you, you, you maanake ni to have, kuwa na kitu. Neno la saba ni new r, new r ni binti wa kike. Neno la nane ni sui, sui, sui ni umri. Neno la tisa ni jinien, jinien, jinien. Jinien ni this year, mwaka huu. Neno la 10 ni da, da, da inamaanisha big, kubwa. So mfano kwanza tutaona kwanza mfano wa you. You maana yake ni kuwa na, to have, kuwa na. Kwa hiyo tutapitia hii mifano ili tuone jinsi gani unaweza kutumia hili neno you. Hapa tunaona A anasema ni yo jongwo pangyoma. Tumeshasoma ni maana yake ni nini, yo tumeshasema, jongu tumesoma, pangyo tumesoma, na ma nilisema ni inatumika mwisho wa sentensi. Kwa hapa anavyosema ni yo jongo pangyoma, anauliza je, una rafiki wa Kichina? B hapa anamjibu woyo jongo pangyo, nina rafiki wa Kichina. Woyo sanga jongo pangyo, nina marafiki watatu wa Kichina. Woyo sanga, woyo sanga jongo pangyo. So nina marafiki watatu wa Kichina. Huyu A akazidi kuendelea hapa akamuuliza, no, B akazidi kumuuliza, akamuuliza A, tayo jongo pangyoma, anamuuliza vipi kuhusu wewe, una rafiki wa Kichina? B akamjibu sasa, tameyo jongo penyo, akamwambia no, mimi hapa sina rafiki wa Kichina. So hivyo ni namna ambayo unaweza ukatumia yo kwenye sentensi. Moving forward kwenye neno ja, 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 ja maana yake nisema ni familia. Na ile neno la pili ni ko. Neno la pili ni ko. Ko nisema ni measure word ambayo inatumika kutambulisha wanafamilia. Tunaweza tukaona huu mfano hapa. Anaelezea wo jiayo san ko ren baba mama he wo. Kwa anasema wo jiayo san ko ren, kwetu sisi tupo watatu, baba, mama, he wo, baba, mama na mimi. Anakuja hapa anaendelea, ni chayo chikorema, anauliza vipi kuhusu wewe, kwenu mpo wangapi? Ni chayo chikorema, vipi kuhusu wewe, kwenu mpo wangapi? Labda kwetu tupo watano. So nitajibu kwa mfano, ndo mimi nimeulizwa, nitajibu wojayo ukoren baba mama lianga didi hewo, kwa baba yangu, mama yangu, wadogo zangu wa kiume wawili na mimi. Kwa hiyo tupo wangapi kwetu? Tupo watano. Sasa na wewe utabidi ujibu according to familia yenu mpo wangapi. Okay, hapa tunaona hii ni Sangaren na hii ni Sankoren.
Ga inaweza ikatumika kwa watu lakini no. Kou ndo measure word ya kutumia kwenye watu. Hutasikia mtu akisema, yani kwa mfano hapa aseme wojayo san garen, no, huwezi kutumia ga kwenye familia. Ndio maana hii kou ikawekwa kama measure word ya familia. So hii ni swali pia nawauliza nyinyi, ni jayo jikorema, kwenu kwenye familia yenu mpo wangapi? Sasa nitataka wewe unijibu according to familia yako mpo wangapi. Haya, tunaendelea na new word nyingine ambayo ni nyuer. Nyuer maana yake ni binti wa kike. Nyuer maana yake ni binti wa kike. So tuangalie hii mifano hapa. Mfano wa kwanza, I mean A anamuuliza B. Tashishe, anauliza huyu ni nani? Ta shi shei. Tushasoma ta ya kiume na ta ya kike, tukaangalia pia mtu akisema shei anamaanisha nini. So tashishe, huyu ni nani? B akamjibu tashi wo de nyuer. Tashi wo de nyuer, huyu ni binti yangu wa kike. Kwa aliulizwa tashishe, huyu ni nani? Akasema huyu ni binti yangu wa kike. Tashi wo de nyuer. Moving forward kwenye ji, ji tumesema ji inaonyesha quantity ni ngapi. So tuangalie hapa conversation ya A na B. A anauliza swali hili, anaulizaje? Niyo jigo tongshue. Niyo jigo tongshue, anauliza una wanafunzi wenzako. Tongshue means classmate. Kwa anauliza una wanafunzi wenzako wangapi? Akasema woyo jiugo. Jiu ni seven, ni nine ga tongshue, nina classmates zangu tisa. Tunaendelea kwenye ya pili, tunaona matumizi ya ji. Ji anauliza idadi, idadi. Kwenye ya pili hapa anauliza ni jayo jikorema, kawambia hapo wojayo wukore. Kwa tunaona ji inawezaje kutumika kwenye sentence hapa. Moving forward, nataka ujibu haya maswali yafuatayo hapa. According to hii picha ndio utajibu hilo swali. Hapa swali nasema hivi, tayo jigo panyo, yani je, ana marafiki wangapi? Kwenye picha hapa tunaona ana marafiki wanne, so tutasema tayo 一二三四四个朋友, marafiki wanne. Kwa hapa part 2 I think itaishia hapa, alafu the next part tutaendelea hapa.
Asanteni kwa kusikiliza, tukutane somo lijalo. Kwaherini.